Kwa mwanamke ambaye Harmonize anatakiwa awe naye, anatakiwa mwanamke ambaye ni biashara kwake. Yaani kuna kitu anakuwa ana import kutoka kwa huyo mtu ya. Lakini mwanamke kama Malaika hapana. Ukiangalia Malaika mwenyewe ashamchafua sana Harmonize before, kabla hata ya matukio, umeshanielewa. Na bado unampromote, unampa ukubwa, kwa kuna vitu kibao vya kupromote unaachana navyo, unampromote Malaika. Si inatupeni kwa sababu kipindi kile Malaika anaongea analeta shauti zake, si ilikuwa inatuuma kama mashabiki bro.
Yes, bana, hii ni chapter nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Toes na hii ni PMTV. Nawapa shout out nyingi sana nyinyi wote ambao mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, mmetisha sana, lakini pia kama bado hauja subscribe, nafasi bado unayo, shuka hapo chini subscribe ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Lakini pia michongo ipo mingi sana kutoka PM Bet, wanakuambia ukicheza mchezo wote la kasino kuanzia shilingi 500 au unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa nikirudi kwenye kurasa za Stories za Town, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea moja ya mashabiki wazuri sana wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia moja washabiki mkubwa sana msanii Harmonize. Na of course hivi karibuni tumeona stories zikiwa nyingi sana, na kama ambavyo nafahamu Harmonize yuko single. Siku ya jana aliposti video kwenye Insta story yake akiwa ameshikilia kinywaji, akasema kwa nikimaliza hiki kinywaji basi nitamtaja mpenzi wangu na vitu kama hivyo. Lakini tukaona baadaye akaposti video shorts kwenye Insta story yake akiwa na Malaika akiwa amebebana, watu wakawa wanaanza ku connect dot like Harmonize anadate na Malaika. Lakini sikukaa vizuri, nikaona video ya shabiki yake huyu ambaye niko naye leo ABBY KUBANGA, kidizani kama hakupendezewa na kile ambacho Harmonize amekifanya, so akampa makavu love. Unajua ni mashabiki wachache sana ambao wanaweza wakamface mtu na kumwambia bwana, hapa umekosea. Though tumeona mashabiki walio wengi waga wao kazi yao ni kusifia tu kile ambacho msanii wao huwa anakifanya. So leo mimi niko na my brother ABBY KUBANGA, kuna mengi sana tutayazungumza kuhusiana na muziki, lakini pia na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. My big brother, mambo vipi?
Yes, unyama, niambie mwana.
Kama kawa.
Alhamdulillah, mambo vipi?
Kila nikikutana na wewe kuna mabadiliko, upoaji unazingatiwa siku hiyo. Mambo mazuri.
Nimejipata, yeah, of course. Alhamdulillah, ya sasa hivi nimeoa mwana, kama unavyojua ndoa zingine zinakuja na baraka nini ya. Ya ndio maana hata unyama umezingatiwa sasa hivi, mama ananizingatia vizuri.
Okay. Uko vizuri.
Alhamdulillah, nashukuru Niki.
Ni vitu gani ambavyo ulivizingatia kwa huyu mke wako akasema huyu anafaa kuwa mke, acha nimuoe?
Wife material mwanangu hajifichi. Ya wife material ukimuona tunajua wife material. Kwanza ana mpango na TV, ana mpango na kamera. Unajua yes, wife material ya. Budget nini, kuna muda unaweza ukamtext ukampa labda laki hivi afu ukamwangalia hela, atakaa muda gani kuniomba tena hela. Unajua yani kuna vitu fulani unamwangalia mwanamke unajua huyu wife material.
Kuna wale wanawake ambao ukidate nao hafanyi kitu chochote, hafui, haoshi vyombo mpaka pale atakapoolewa. Ndivyo ambavyo waga wanasema hawa baadhi ya wanawake. Huyu unamhesabia vipi?
Pia labda yeye ndo ameamua kujiseti kwa style hiyo, lakini sasa mwanaume ili akuoe ni lazima hizo tabia aanze kukuona nazo, sio uje kumfanyia kipindi uko naye. Aanze kuona nazo ndo anakuwa anavutiwa na wewe, anasema yes, huyu ni wife material, anaanza kufaa kuolewa.
Sawa, kabla sijaendelea mbele zaidi naomba Dibaisa ushushi kwenye kiatu cha mwanetu hapo, alafu wape hao kazi ambao wanaangalia wakagugu bei ya hiki kiatu.
Anda.
Anda. Okay. Hapo mpungo kwa wanaojua viatu mzigo hapo umewekwa, au sio?
Noma sana mzee wangu. Wanajua, yeah, of course. Sio hela nyingi sana, kama dola 130.
Okay.
Dola 130 ya.
130 sio
Kama 270,000 hivi. Asa 270,000.
270 kwa kiatu ndugu yangu, hela ndogo.
Hela kawaida sasa.
Basi umejipata.
Niki bwana, watu wananunua viatu milioni ndugu yangu eh.
Basi sawa, umejipata sana. By the way, niendelee kupa hongera. Kuoa ni swala zuri sana kama ambavyo hata vitabu vya dini vinasema na nini. Ni wanasemaje? Kuna neno waga linatumiwaga sana. Wanasema ni wanasemaje di? Hebu nikumbushe Dibaisa. Sunna, yes. Umetimiza sunna. That's great my brother. Hongera sana. Nikirudi kwenye haya ambayo yanaendelea, ni shabiki mzuri sana wa Harmonize. Na nadhani tunafahamu kuwa sasa hivi yuko single na stories zilizopo ni kuwa ana date na Malaika japo hajawa official kihivyo. Mpaka jana alipoposti video kwenye Insta story yake akiwa na Malaika wanabebana, wanashikana. Kidizani kama nikaona na umerekodi video na kama umemshambulia fulani hivi umemwataki kuwa kile ambacho amekifanya si sahihi. Niambie a little bit, Malaika si mwanamke aina ya mwanamke ambaye Harmonize anatakiwa kuwa naye kwenye mahusiano?
100%, yani kabisa. Malaika sio mwanamke ambaye Harmonize anatakiwa kuwa naye, kwa sababu Harmonize anatakiwa na mwanamke sio kwa kuangalia tu uzuri, sio tu kwa kuangalia shape, lazima uangalie na biashara. Kwa hiyo mwanamke ambaye Harmonize anatakiwa awe naye anatakiwa mwanamke ambaye ni biashara kwake. Yaani kuna kitu anakuwa ana import kutoka kwa huyo mtu ya. Lakini mwanamke kama Malaika hapana.
Ukiangalia Malaika mwenyewe ashamchafua sana Harmonize before, kabla hata ya matukio, umeshanielewa. Na bado unampromote, unampa ukubwa, wakati kuna vitu kibao vya kupromote unaachana navyo, unampromote Malaika. Si natupeni kwa sababu kipindi kile Malaika anaongea, analeta shauti zake. Si ilikuwa inatuuma kama mashabiki bro. Anaongea kabisa Harmonize na hata takataka yule mchafu sijui yani alikuwa anaongea vitu vya ajabu vingi sana kuhusu Harmonize. Sasa vile vitu kuna mara mbili. Huenda alikuwa anapambana kukushusha pia. Alafu ile huyu unampromote. Unampromote vipi mtu wa aina hiyo? Hatukatazi kuwa naye, piga, fanya nini, kausha, umeshanielewa. Ndio kijento tunavyoishi hivyo. Sio kila mwanamke utakuwa una mwanaume kwa watu, sio kila mwanamke utamtangaza, ushanielewa bana. Yeah. Ndio maana ukiangalia watu wengi wa Konde Gang kilio kipo kwa Kajala labda, umeshanielewa, kwa sababu wanajua Kajala ni biashara, alafu Kajala pia anajiheshimu, umeshanielewa. Ukimwangalia Malaika unaona kabisa huyu Malaika ana mdomo kwanza yule dada. Alafu unaona kabisa kuna siku atakuja kuachana na Konde. Ataweza kuwa na kifua yale anayoyaona ndani ya Konde Gang pale, ataweza kuyavumilia asiongee. Ndio kitu ambacho sisi tuna wasiwasi nacho. Tofauti na Kajala, Kajala anaachana tunamuona cool. Umeshanielewa. Alafu Kajala hajawahi kumtangaza mwanaume yote zaidi ya P-Funk na Harmonize. Ashatembea na kina Quick Rocka, kina nani, lakini hajawahi kukiri. Na ndio style inavyokuwa hivyo. Tunajua tu kwamba una ball na mtu fulani, lakini sio lazima utuambie, sio lazima ukiri kwenye mitandao. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo hicho kitu sisi kinatuumiza kama mashabiki zake. Tunaona huyu mwanamke sio level zake. Kwani sio level zake kabisa Harmonize. Kabisa.
Kwa jinsi ambavyo nimekuelewa, umekumbushia vile vitendo ambavyo alikuwa anafanya nyuma, kumsema vibaya kwenye mitandao, lakini pia Harmonize tunafahamu ni msanii mkubwa anafanya vizuri, lakini pia kwenye dini wanasema samee mara 70. Uone kuwa Harmonize amesamee yale ambayo amepita, na pia yeye kuna vitu ambavyo ameviona kwa Malaika, ndio maana anasema maybe yuko naye sasa hivi.
Sawa, samehe mara 70, lakini kwani kumsamehe ndo lazima umfanyie kitu? Unasamehe tu kwamba bana nimeamua kukusamehe mimi na wewe hatuna beef, tunasalimiana, maisha mengine yanaendelea. Umeshanielewa? Lakini haina maana kwamba nikikusamehe sasa nianze kuimport, nianze kuinvest kwako, kwa sababu Harmonize akiwa na mwanamke huwa ana invest bro. Yani sio kwamba mwanamke kama tunavyokuwa nao sisi, anaweza kumfungulia biashara, anaweza kumtafutia ndinga au nyumba au nini. Sasa ukiangalia wanawake wenyewe hawa mjini baadhi, unaona kabisa wanaenda pale kwa sababu ya kutafuta fame, kwa sababu ya kutafuta hela, mtonyo, umeshanielewa. Lakini mapenzi ya ukweli hawana. Tofauti na mtu kama alivyokuwa Kajala. Kajala sisi tuna imani naye kabisa bro. Hata kama wanazinguana na nini na nini, lakini tuna imani naye kwa sababu alishatuonesha ya.
Kwa maana hii Malaika yuko pale kwa ajili ya kumtumia Harmonize.
Anamtumia tu bro. Anamtumia tu kabisa pale, hamna demu bro. Na matako yenyewe amechonga ya nini, afu anajiona bonge la. Yaani mimi nanikera hicho kitu mwanangu na kinaniumiza sana. Naona da anaenda kumpoteza. Na hii najua ni DC. DC ndo anatengeneza hizo connection. Sio amepewa hela sio na Malaika, umeshanielewa. Yeye ndo ametengeneza hizo connection kumkutanisha Malaika na Konde. Umeshanielewa. Lakini sio kweli unamuua msanii wetu. Umeshanielewa hivyo vitu gani hivyo mzee?
Sema DC unamaanisha nani?
Mnamjua DC wenu wa Instagram bana. Ndo huyo, ndo anatengeneza hizo connection. Sasa mwisho wa siku unamuua msanii wetu. Umeshanielewa ya.
Lakini DC ni shabiki, Mwijaku ni shabiki wa Harmonize.
Yule sio shabiki wa Harmonize. Yule ni chawa tu Harmonize, kwa sababu yule ni chawa Harmonize, ni chawa Alikiba, ni chawa Diamond. Kila sehemu anaangalia upepo tu, upepo sasa umeinamia wapi basi anaondoka nao. Umesha hiyo sio shabiki wa Harmonize ya.
Unadhani weakness, kwa sababu weakness ya Harmonize ni kupenda wanawake wenye shape kubwa na Malaika mashallah lipo pale, unadhani hiyo ndio ambayo inamtuliza kwake?
Kwanza ile ni ya kutengeneza cha kwanza. Kwanza ikishakuwa forgery tu hutaki kutembea na forgery. Anatakiwa kutembea na mwanamke sawa mwenye hips, mwenye shape lakini OG. Umeshanielewa? Kama alivyokuwa mama mtu ni OG. Umeshanielewa? Sio unatutetea wanawake ambao wanatengeneza shape mzee. Alafu mwanamke ashaolewa akaachika, kaolewa akaachika, sio amezaa, sio amefanyaje. Yaani ni vurugu machi kibao. Wewe mwanamke gani sasa kutembea nawe star? Star anatakiwa uheshimu brand yako. Tafuta mwanamke kwa Nigeria, tafuta mwanamke Nairobi, tafuta mwanamke wapi wapi. Mlete hapa. Kama kipindi kile amemleta Brianna, unaona mji ulikuwa moto sana bro. Demu ali vyakula vya Kitanzania. Kwanza hicho tu peke yake ni brand tosha. Mtu anaogopa. Kwa demu anaweza kumkia vipi? Demu ali vyakula vya kibongo, ali ugali, ali chips, ali wali, ali nini mzee. Inatakiwa mtengenezee mavyakula yako kwao huko mzee. Vyakula vyake vyote vya order. Mimi siku moja nimeenda pale Konde Village, Konde ananiambia naenda kuchukua chakula cha Brianna. Wanaenda Masaki kutafuta chakula cha Brianna. Umeshanielewa? Yeah. Ndio vitu kama hivyo umeshanielewa. Sasa unakuwa na hawa dada zetu ambao leo anakusema vibaya, kesho unakuwa naye anakushushia brand. Sadala ukimwangalia bro, Sadala anatembea na wanawake wengi sana. Kila mtu tunajua ametembea naye Peni, ametembea. Hajawahi kukiri kwenye media yake. Kwenye account yake mimi najua ni Sepenga, najua ni Boss Lady, najua ni Tanasha. Hajawahi kuwa na mwanamke yoyote Sadala akakiri mbele ya media. Mpaka huyu Zura hatujawahi kuona amekiri. Tunaona kweli ni wanatoka. Lakini hajawahi kukiri. Ndio msanii unavyotakiwa kuishi hivyo. Umeshanielewa? Kwanza ile pale ni nyimbo amefanya na Marioo. Lakini si natuma una promote huyo dada, sababu ile nyimbo kama ni nyimbo ni ya Marioo, kwa nini asipromote mwenyewe Marioo? Kwa nini asipost mwenyewe Marioo? Au kwa nini asipost huyo dada? Kwa nini unapost wewe? Yaani ndio kinachotuma sisi. Kwa nini unapost wewe? Unampromote mtu ambaye anakushambulia kila siku na maneno machafu. Ya nini sasa?
Okay, nikikusikiliza nasikia kabisa na feel maumivu ambayo unayo. Yaani unaongea kitu kutoka moyoni my brother.
Okay, pole sana.
Inatuma sana sisi watu wa Konde Gang kwa sababu sisi tunapambana because Harmonize afike sehemu fulani mzee. Sasa tunapomuona Harmonize kila tunapotaka afike sehemu fulani ndo anazidi kuteleza, kila anapotaka kwenda anazidi kuteleza. Sisi natuma kama mashabiki ya.
Ujasiri huu wa kumpa Makavu Live Harmonize unautoa wapi? Kwa sababu naamini kuna baadhi ya matajiri ukiwapa Makavu Live basi wanakufungia vioo, haongei tena na wewe, wanakutoa kwenye magroup, kwenye gangs na vitu kama hivyo. Ujasiri unatoa.
Kwanza mimi najitahidi kwenye maongezi yangu nisiharibu brand ya mtu. Yaani hata kama nitakuwa na kushout nafanya nini nafanya nini, lakini hakikisha siharibu brand ya mtu. Umeshanielewa ya. Nitaongea tu kwenye viwango vyangu fulani, na ndio maana ukuta hata wasanii wengine wamenifollow ingawa sometimes nawachana na wamenifollow. Akiwepo mwenye Harmonize. Umeshanielewa ya. Na hiki kitu unaweza kutoa umekiongea kwa upande mwingine inaweza kuwa kinamfurahisha kwa sababu yeye anataka kitu hicho kiende. Ingawa si mashabiki hatutaki. Kwa hiyo anaweza kaona kama ABBY KUBANGA sawa tu ana promote, umeshanielewa bana. Lakini natuma punguze shobo sometimes. Juzi nimeona amempost Mbosso, kampost Insta story Mbosso, namsifia Mbosso. Mbosso wale WCB wameshawahi kukusifia wewe hata siku moja? Hivyo vitu kama mashabiki vinatuumiza, unafanyaje hivyo? Kwa nini unakuwa una calm down kwa hao jamaa? Umeshanielewa? Mbona wao hawawezi kujirudisha nyuma kwako wewe? Mbona wao kusupport? Ndio kunaambia Konde aje kugonga ngoma kali. Aje kufanya kitu kizuri cha wale kuwavutia. Wameshawahi kumsupport hata siku moja kusema bana hii verse kali, nyimbo kali, hamna. Lakini yeye ndo anakuwa na hizo shobo. Kwa hivyo vitu si vinatuma kama msanii wetu. Tunaona wewe vipi sisi tunakuamini afu unawaamini hao. Yeah.
Kwa maana hiyo hata ku appreciate kile ambacho ku appreciate actually verse ya Mbosso, Harmonize amekosea.
Amekosea na najua pale anamuignore kwa sababu ile verse ameiga melody za Ibra. Lakini angepost verse ya Ibra kama angetaka kuwajulisha watu kwamba hiyo alichokifanya Mbosso amekichukua kwa msanii wangu, angepost verse ya msanii wake. Tungejua tu kwamba hapa anampiga dongo nani? Kwamba wewe umeimba kwa jifo umeandika lakini nyimbo yote umeichukua hapa kwa msanii wangu. Lakini pia unazidi kumpromote yule tu. Sasa hivyo vitu vinahusianaje? Mbona watu waone wakipromote bro, watu waone wakikuposti, umechukua tuzo tujaona na kuposti hata siku moja. Yeah.
Lakini ukisikiliza ile verse ya Mbosso utasikia kuna kile kiitikio ambacho Harmonize waga anakiwekaga kwenye nyimbo zake, Bombo Cloud na vitu kama hivyo. Haudhani kuwa ame appreciate kwa sababu Mbosso ameanza ku appreciate kuweka ile voice ya I don't know, ni voice ya Harmonize ile Bombo Cloud na vitu kama hivyo kwenye nyimbo yake?
Bombo nini, bombo crack ile ni slogan ya Wajamaika. Watu wengi kwenye nyimbo zao hata kwa miaka nyuma walikuwa wanaitumia kwenye ma reggae dance wao kwenye nini bombo crack, bombo crack, umeshanielewa. Harmonize sign yake ni jeshi ya na ndo tunaitaka si mashabiki tunaipenda mpaka leo, umeshanielewa. Yeye anatuletea sign ya bombo crack. Sio sign yake, ndio maana hata Maromboso yuko free. Mbona hajakoa Maromboso? Angekoa ndo tungesema sign ya Harmonize. Bombo crack anaweza kutumia msanii yoyote. Yeah.
Unahisi Harmonize nini ambacho kinamfanya afanye vitu ambavyo maybe you guys mashabiki mnadhani haviko sawa kwa sasa hivi? Maybe washauri na nini?
Harmonize ana miemko, ujue Harmonize ana miemko, yeah. Lakini kama ingekuwa ni msanii fulani hivi ambaye hana miemko ya ajabu ajabu, angekuwa yuko mbali sana mzee. Yaani angekuwa yuko mbali sana. Sema Harmonize ana miemko. Anaweza akakaa tu asubuhi akaamua kufanya hiki, umeshanielewa. Kitu kile kitu ambacho leo labda tumekubaliana wewe ni kitu usikifanye mpaka labda ikitokea kitu fulani ndio ufanye hiki. Yes, sasa inategemea mmekubaliana pale vizuri, inategemea anavyoamka sasa. Akilala akiamka unaweza kushangaa kile kile ndio ameanza nacho. Kwa mwisho wa siku vitu vinamfelisha, vitu vidogo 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 sisi vinatuumiza sana, tunaona vinamfelisha kwa sababu leo umepiga tukio hili tena kutupisha, kesho unapiga lingine. Kwa hiyo unazidi kudrop, kupiga matukio ya kibabe kama miezi mitatu hujatoa ngoma, unakuja unarudi na ngoma, na bana boy unarudi na ngoma, si unaona watu fulani ambao wana status za mtu anaona hey, pia ya Konde noma. Kweli kakaa kimya karudi na kitu, umeshaelewa. Lakini kesi unafanya vitu lokali lokali tu hivi ndo nini sasa? Kiki za ajabu ajabu ambazo haziwezi kufikisha popote zinakushusha. Hizo kiki zinakushusha tu bro.
Wewe ni mmoja ya washikaji ambao huwa wanafika pale Konde Village, mnapiga story, mnazungumza na nini. Umesha kumshauri kitu chochote labda kuhusiana na muziki wake au na yale ambayo anayafanya?
Namshauri lakini mara nyingi Konde tunamuogopa. Huo ndio kweli, sio peke yangu tu. Watu wengi unaona wanaweza kumwambia kitu nategemea na atakipokea vipi. Akikipokea vibaya imekula kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku muda mwingine huwa namshauri kwa kupitia Instagram. Ukiachana na hizi clip ambazo wanaongea, kuna zingine naweza nikamtumia tu voice note labda nini DM, umeshaelewa, nikamtumia message bana bro bana, nimeona kuna 1 2 3, mimi naomba hiyo kitu kifanya na kitu fulani, umeshanielewa ya. Kwa hiyo mwenyewe ndo ataangalia kama anachukua ile wazo lako, akiona zuri anaweza akachukua, akiona vipi anakausha ya. Lakini huwa tunamshauri, lakini kumshauri kwa face to face hiyo ni mara chache sana. Kwanza kupata huo muda pia inakuwa ni shughuli. Yaani unaweza mkawa mnaonana lakini bado unaona yuko busy na mambo yake. Yaani mko wote lakini yuko busy na mambo yake ya.
Kumface mnamuogopa.
Sometimes ya unaogopa, of course unaogopa kwa sababu huwezi jua atalipokea vipi. Lakini ukipiga Instagram akipokea vibaya utafuta tu mzee, imeisha.
Hilo mnamalizana juu kwa juu.
Tunamalizana juu kwa juu mzee.